Ili kufanikisha yote, na furahia kuona jitihada ambazo unaweka kila wakati kwa ajili ya kuchochea mashabiki kuendelea kuja viwanjani. Leo tumeshuhudia Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards katika uwanja huu. Unazungumziaje ujio wa mashabiki?
Imekuwa poa sana. Kwanza mafans wa AFC Leopards wamekam big numbers, imekuwa very impressive na hii positive thing kwa ball ya Kenya. Hakuna game yenye inafaa, hakuna game yenye inaweza endelea bila mafans. So venye wamekuja hivyo, isiwe tu derby peke yake, ikuwe ni kila match, ikuwe hata kama ina against Vihiga, hivyo hivyo tu Tusker, Police, kila game yani. So kama hivyo, wengine pia watakuwa pia motivated pia wakuje pia in large numbers. Yeah.
Tufanye nini ndio tufanikishe haya yote?
I think football inafaa ikuwe packaged, eh? Inafaa ikuwe na so many things apart from the 90 minutes match. At least kuwe na order kwa kuingia hapa leo grao ilikuwa na shida kidogo. Kulikuwa na vurugu hapa kula pakule, uko na ticket lakini huwezi ingia, mara gate imefungwa, mara ziko less. Hiyo ni sasa hiyo ni kwa niaba ya derby peke yake. But kwa other matches pia at least ma teams pia zikuwe na good players, quality football kwa grao. Bila ball quality, ball ya kupurapura, ball yenye ni boring pia haitafanya fans wakuje. So kama kutakuwa na maybe mafans wakuje, kama games ita improve kwa grao, wakuwe na good signings kwa kila team, ukamu kuona player fulani ndio mvuto wako, unaona. So I think it's more of the quality of the match that you're watching, quality of the players that are playing, na everything else that surrounds the game, not the game alone. Yeah.
Mwisho tunazungumzia hali ya viwanja Kenya na athari ya miundombinu mbovu katika sekta ya michezo, athari.
Nimeona leo kwa news headlines that government imestop development of sporting facilities. Sijui ni kwa nini, but we need to develop, we need to improve, we need to improve on that so much. Sijui ni kwa nini government tena imestop. I think ni juu ya maybe mashida za procurement haziko in line na venye sheria inatakikana, but hatuna magrao enough. Nyayo kwanza, Nyayo ni better off kuliko Kasa. Kasa is a very bad state. Annex iko poa, but Kasa ndani haiko poa. So we need to improve them. Nyayo hapa hata hakuna floodies.
Floodlight, eh?
Hatuna. Hatuwezi host hata international match ya maana past 7 p.m. Inakuwa sasa tena ni noma.
Sehemu zingine kama Kilifi hawana uwanja. Ukiangalia Mombasa hakuna uwanja, yani coast in general, apart from pale Mbaraki, na ukiangalia wengi wanacheza mpaka kwenye vumbi, na unaangalia pia na athari kwenye afya ya mchezaji, angalia kama Toyoyo na kwingineko. Tuanzie wapi kusema la kweli?
Hey, unajua mambo ya ujenzi na uwanja ni mambo ya serikali. That is their mandate. Si za clubs. But clubs pia nafaa pia wajitahidi. Unaona? I'm seeing clubs partnering with big companies, big corporates. Unaona? Kama sasa FC Leopards na Betika waungane, watafute sehemu, wajenge uwanja wao. FC Leopard Betika, Betika Stadium, kitu kama hiyo. So the clubs pia should put in more effort, but government pia lazima wajenge viwanja. Viwanja ziko lakini sasa ziko in bad shapes, but lakini ziko. Kama Kisumu iko, lakini Kisumu iko in bad shape. City saizi inadai, hata ishadai. Toyoyo Mkeka saizi sasa imeraruka, imeshon, lakini bado haiwezi. Baka pale akikimbia anategwa na uwanja. So inafaa zikuwe improved yani zote. Hata kama ni once, hata kama ni one per year, hata kama ni pole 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 pole, itakuwa cha maana sana.
Asante sana.
Sawa, shukran.
Okay.